Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo shemeji.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe hilo swala wewe unaweza kutusaidia kulitatua katika kijiji chetu, si ndio shemeji yangu?
Ni kweli, lakini sasa shangazi ndo kikwazo.
Yaani shangazi kikwazo chake ni vipi? Yeye anasemaje shangazi yani? Anafanyaje? Kikwazo chake analeta kivipi?
Shangazi anasema kwamba yeye na hayo mambo hahusiki nayo kwenye familia yao.
Hahusiki nayo. Lakini si wewe umeweza kumsaidia mume wako amerudi, nasi tufanye juu chini tuwasaidie na wenzetu. Hili tatizo lishakuwa kubwa hapa kijijini.
Basi sawa, mwende mkaongea na shangazi.
Basi sawa, mimi nitajitahidi nimtafute shangazi yako niongee naye.
Haya shemu, hamna shida.
Niko na mwenyekiti hapa bwana.
Karibuni.
Asante sana. Odi mpaka hapa.
Karibuni, karibuni.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibu mwenyekiti, kae.
Karibuni.
Asante.
Karibu sana mwenyekiti.
Haya, mbili tatu.
Nashukuru Mungu.
Yaani Majoni, tumekuja na mwenyekiti hapa ni kuhusu masuala ya matatizo hapa kijijini kwetu. Nadhani mwenyewe unajua, lakini mwenyekiti ana mengi zaidi ya kukusimulia na kukueleza ili uweze kutusaidia.
Majoni, hapa kijijini kuna jambo linaendelea. Ingekuwa jambo linalohusiana na serikali, ningelikabili kama mwanaserikali. Lakini ilipofikia stage sasa, siwezi kama mwanaserikali. Hili jambo ni mambo ya mila na desturi za kijiji hiki. Sawa? Na mila na desturi za kijiji hiki, katika pitapita zangu nikaja kuambiwa au kusikia story ya kwamba wewe hili jambo unaweza kutusaidia, kwa sababu kile kitu kipo ndani ya familia yako wewe, na wewe unakijua na umezaliwa umekikuta, kwa sababu ilikuwa chini ya mzee wako ambaye naongelea marehemu baba yako, ndo alikuwa mmiliki wa kile kitu. Sawa? Wewe hapa sina sehemu nyingine ya kwenda, nimekuja kama mdogo wako, mama sasa sio mwenyekiti, mdogo wako, mwanao, sawa, shangazi yako, ni vyovyote unaponichukulia.
Kwa hiyo Mama John, tunaomba tusaidie hili swala. Wewe mwenyewe unajua kijiji kinavyoteseka. Wanakijiji hawana amani kabisa katika mji wao. Tunaomba tusaidie.
Yaani mimi nakutegemea wewe. Kete yangu ya mwisho imegonga kwako wewe. Wewe sasa ndio una hatima na hichi kijiji.
Sawa mwenyekiti, kinachoniuma roho ule mkoba ulikuwa marehemu babangu, iwaje muolewaji aje kung'ang'ania?
Sawa mama John, huyo mlengwa mwenyewe uliomsema ameshapata matatizo na ameshafariki. Wewe mama John upo tayari kijiji kiteketee na kati wewe unaweza kukisaidia?
Sawa mwenyekiti, ulipokuja wewe hata mimi mwenyewe nimepata simanzi. Sawa mwenyekiti, ujio wenu umenipa amani. Niko tayari kushirikiana na nyinyi kulitatua hili tatizo.
Afadhali sana.
Asante Mungu.
Tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Maana hili swala ilikuwa linatunyima amani.
Kama mimi nilikuwa hata silali, sina amani.
Basi sawa.
Sawa, endelea na majukumu yako.
Asante. Haya, haina shida.
Asante sana Mama John.
Haya, asanteni.
Basi tutakie siku njema.
Haya, karibuni sana.
Haya,
Haya,
Asante sana.
haya.
karibuni.
Haya.
Ningependa kukusaidia zaidi,
Ndio.
lakini kuna majukumu mengine inabidi nikatekeleze.
Sawa.
Lakini usijali, utakapozunguka kote huko, ukikutana na tatizo rudi hapa hapa. Usiogope wala usijali, utakuwa mazingira salama.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Jumbe, Jumbe, Jumbe. Usiniogope, mi ndio yule ulioambiwa nitakuja kusaidia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ninakupa nguvu ambayo hakuna kiumbe chochote kitakachokusumbua.
Habari ya leo kwanza.
Salama salama.
Bwana, mimi ujio wangu hapa ni kuja kukupa mkono wa pole
Shapo.
kwa msiba uliokukuta. Poleni sana.
Nimekuwa ndugu yangu
Na mimi naona usikate tamaa wala usifadhaike, kwa sababu yote ni mipango ya Mungu. Unajua tunapopata na msiba ndio tunakumbushwa kwamba Mungu yupo.
Ni kweli. Na msiba wenyewe ulitokea na mimi sijakuwepo, nilikuwa kwenye kazi zangu za biashara Dar es Salaam huko. Nimerudi juzi tu hapo.
Nilisikia na wewe ulikuwepo kwenye huu mkondo, shida ilikuwa ni nini?
Kiukweli ndugu yangu kwa sijitambui. Nilishtukia tu nipo nyumbani na mke wangu ananigusha dawa.
Aisee, pole sana,
Shapo. Ila inasemekana kuna mkoba mke wangu alikabidhiwa na mama yake ndio msaada mimi nini kupona ni matatizo yangu yanikuta.
aisee, pole sana, pole sana.
Shapo.
Hapo hapo kwenye huo mkoba. Lakini je, huo mkoba unaweza kusaidia vipi na sisi kijijini kwetu tuweze kutatua matatizo? Maana hali ishakuwa mbaya.
Kwa hilo ndugu yangu, si wala naongea mke wangu, mambo ikaa sawa, nitakupa jibu vizuri.
Sawa, itakuwa vyema ukiongea naye.
Kwa hiyo haina shida, muwe na amani, mambo yatakaa sawa.
Itakuwa vyema sana, itakuwa vyema. Ila bwana, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani kwa marusi?
Huu mkoba unaosemea, sisi tulienda na mwenyekiti hadi kwa shangazi yako na mkeo, akasema atalifanyia kazi, lakini na muda unazidi kwenda, umepita karibia saizi muda mrefu, lakini kimya.
Ndio. Kwa hilo ndugu yangu, basi nilifahamu, sikuwa nilichunguza, nitakupa jibu sahihi.
Sawa basi, haina shida.
Ah, basi haina shida ndugu yangu.
Basi mimi nikutakie siku njema. Mungu akipenda tutaonana Jumamosi.
Ah, poa ndugu yangu. Msalimie shemeji huko nyumbani.
Haya, karibu bwana kwetu.
Ah. Ah, ndugu yangu na kitu nimekumbuka kweli.
Kitu gani tena?
Ah, kuhusu mkoba shangazi yako.
Mkoba?
Mkoba. Kuhusu mkoba.
Mkoba?
Ndio. Inasemekana shangazi yako ni kikwazo.
Ndiyo, ni kweli. Mama mdogo ndo aliniachia huu mkoba, na huu mkoba ndo umekufanya wewe mpaka sasa hivi upo kwenye hali hiyo. Ila shangazi ndo anajua mambo mengi kuhusiana na huu mkoba.
Kama anajua mambo mengi, kwa nini anashindwa kusaidia kwa hili?
Anaweka vikwazo vikwazo vingi, ila nilikutana na marusi nikazungumza naye kwamba aongee na mwenyekiti waende kwa shangazi wajaribu kuongea naye. Sijui mpaka sasa hivi wamefikia wapi.
Ila Marusi alikuja kwa nyumbani, alisema kama ataenda kwa mwenyekiti waende kwa shangazi yako, lakini mpaka sasa muda umepita na matatizo kijijini yanazidi kuendelea.
Yaani hapo hata sijui tunafanyaje. Tutajaribu kutumia huu mkoba tuone kama tutafanikiwa.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Basi tujitahidi hivyo, tusaidie kijiji chetu.
Sawa, ngoja tupambane tuone tutafikia wapi.
Sawa mke wangu, lakini je, tutakuwa nini leo?
Tukabandike maharage huku tupige na wali baadaye.
Mahali sana.
Mwangapi? Dogo, nimekwambia mimi nipo Isanga hapa, njoo mara moja nyumbani utanikuta, lakini mambo yako mengi. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Yule anapenda michezo, lakini ndo kama hivyo venye nikwambia, anapenda kucheza mpira ndo target yake.
Marusi.
Kwa hiyo shida kwa ni mara ngapi? Kama kwa kule.
Mimi ndugu ya Marusi.
Safi kwema.
Umeshindaje ndugu yangu?
Salama salama.
Una?
Mwaisa, hebu ngoja kwanza nakupigia hapa niongee na mgeni amekuja hapa mara moja. Haya, sawa kaka. Mpaka fika.
Kwa Marusi bwana, nilikuwa na ndugu yangu. Swala letu lile tuongee siku ile.
Sawa sawa.
Nimekaa mke wangu chini tumeongea. Sasa inawezekana.
Inawezekana. Sasa kwa vizuri sasa, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Inawezekana ila kwa kujaribu. Maana yake shangazi yake bado ni kikwazo sana.
Kwa hiyo bado shangazi ni kikwazo.
Shangazi bado ni kikwazo sana.
Mimi naona tumbembeleze tuweze kutusaidia.
Sawa sawa. Basi tutaongea naye vizuri, tutambembeleza. Atakaa tu sawa brother.
Basi haina shida bosi wangu.
Hapo si basi ni kwako. Ndio kidogo shemeji yako hajatasha kwa mchana.
Sio. Haya bwana, kila la heri.
Poa.
Mambo wangu.
Ching'aing'ai,
Abe Ching'aing'ai.
nimekuita hapa, nataka twende duniani.
Tukafanya nini duniani Ching'aing'ai?
Kuna mwanadamu amepata na tatizo, nataka twende tukamsaidie.
Duniani?
Ndiyo, kuna mwanadamu amepata matatizo.
Sawa, mimi nitafanya kazi yoyote utakayonipa.
Vizuri, nimekuchagua wewe Ching'aing'ai kwa sababu nimekuamini. Nikikutuma kazi hujawahi kuikosea. Naamini utaifanya kazi kwa uhakika, na usiogope, mimi nipo nyuma yako. Fanya kazi kwa uwezo wako wote. Utapokwama nionyeshe ishara yoyote, nitakusaidia. Umenielewa Ching'aing'ai? Haya, nenda, nakupa na ulinzi wa Ching'aing'ai.